Mwanamme bora ni yupi? Tulipita huko nyuma, msisahau kwamba ubora wa mtu hautazamwi kwa rangi yake wala cheo chake wala pesa zake. Sawa? Ubora wa mtu mizani yake inapimwa kwenye uchamungu wake. Mnakumbuka huko? Ukavute kumbukumbu vizuri, unapimwa hapo. Kwa hiyo anatakiwa amuangalie huyu mtu. Na hapa nyuma tumepita kwamba familia inatakiwa itengenezwe na familia hiyo iwe familia bora. Familia bora itatengeneza jamii bora. Tunaelewana? Familia ovyo itatengeneza jamii ya ovyo. Ili familia iwe bora, lazima waanzishi wa familia wawe bora. Waanzishi wa familia ni baba na mama, wanaoana, wanaenda kuanza familia, wanaanza mtoto mmoja, wawili, 10, 20. Tunafahamiana? Sasa kila mmoja ana jukumu la kumwangalia mwenziwe, huyu anao uwezo wa kulinda familia yangu na kuifanya familia yangu kuwa bora. Sawa eh? Na mwanamme hal kadhalika. Kwa hiyo ina maana mwanamke kama atakuwa hana uwezo wa kuilinda familia yake ikawa bora, anafaa hafai? Hafai. Hadi umepata jibu hapo eh? Swali lako lile. Bado hujapata jibu tu. Ili mwanamke awe bora, lazima awe na uwezo wa kuielekeza familia yake kwenye mambo bora. Sasa mwanamke hasali. Sijalisahau swali lako. Mimi ukiniuliza huwa sisahau kwa sababu umenituma nikasome. Kwa naenda kusoma. Kila nikikaa nakumbuka nalisoma. Hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi. Nikipata huo muda kama mapembe yatakuwa yashapatikana huko. Kwani hajapatikana nenda zangu mbio, utajijua mwenyewe. Mwanamme mvuta masigireti, samahani kama mmo, wala si samahani chochote. Mwanamme mvuta masigireti, au sio? Mtoto wake ndo anamtuma, nenda kanunue sigara kisha ichome, au sio? Kinachofuata vuta kidogo, si ndio? Mwanamke ni mtu wa vigodoro, mwezi nzima akaa nyumbani kwake siku mbili, siku zote yuko harusini. Pale Makoniko kuna mjinga mmoja, babake huyu, ukimuuliza yeye akwambia siku zote mke yuko harusini. Si kweli, wasema tu. Vipi nyumbani watu wapo wa harusini kila siku, yeye wa harusini. Na hilo ni kweli, kuna watu waliokuwa ni kweli wake zao siku zote wako harusini. Hana mke bwana. Manake juma hii kuna ile harusi yule shoga yangu yule nilokuambia, shoga yake aolewa. Mashoga yangu pia wanne, anakwenda harusini. Hapa utakuwa na mke. Mke huyu atakuwa na uwezo wa kuisimamia familia yake iwe sawa sawa. Unakuwa na uwezo ukapambana nanga za kokota, si ndio? Haya nanga ikikatika, si tunaona jamani mitaani tunaonana watoto wetu walivyo. Unamkuta baba hodari kwa kiasi chake, mama vile vile, lakini watoto hawaelewi. Mpaka watu wengine hutoa tafsiri kwamba itakuwa na wazeoni hivyo hivyo. Si kweli. Inawezekana ikawa hivyo, inawezekana ikawa kinyume chake. Tunafahamiana? Kwa sababu ukitoa tafsiri hiyo utamtukana Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam, utamtukana Mtume Lut alayhi salatu wasalam. Naelewana? Allah ndiye aliyesema kwamba Allah yeye yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyit minal hayyi. Sawa? Atoa aliyekuwa hai kutoka kwenye mayiti na atoa aliyekuwa mayiti kutoka kwenye hai. Sawa?
Wewe unawezekana mtu mzuri uko hai, sawa, ukazaa maiti, na inawezekana baba mtu akawa mtu maiti korofi, akazaa mtu hai, au hamuoni? Hivi ni vitu vinakuwa vinatokea. Allah afanya kwa hekima zake, yeye ndo anajua. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo lazima utafute mwanamke aliyekuwa atakuwa na uwezo wa kuanzisha familia bora, ili familia hiyo itengeneze jamii bora, kwa sababu tumepita nyuma hapa, familia, familia, familia ndio inatengeneza nini? Jamii. Sawa eh? Kwa hiyo kuharibika kwa familia ndio kuharibika kwa jamii, kadiri ya familia zitakavyoharibika. Sawa eh? Fa inna salahu shakhs, kwa sababu utengeneaji wa mtu, wa taqwahu, na uchamungu wake, wa khuluquhu, na tabia zake, arjah, ndicho chenye nguvu zaidi na ndio chapimwa zaidi, fi mizani shar'i, katika mizani ya kisheria. Sio pesa zake, wala sio cheo chake, wala sio nasabu yake, wala mahali alipozaliwa. Vitu hivi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumemuona nyuma huku alikuwa mkali sana akituambia tuwachane navyo. Sawa? Tena akafika mahala akasema vitu hivi vinanuka, vina harufu mbaya, acheni navyo, ni vitu vya kijahili. Mizani ya mtu ipimwe kwenye maeneo haya. Mimma ada dhalika min kathrati almali, ukiachalia mbali hayo umali nyingi au mansabi au che nini nasabu kubwa, an fulani an fulani, usratul aliya, au jahin, au cheo alichokuwa nacho mtu, baba yake kadha, baba yake kadha. Hivi vitu havizingatiwi katika sheria. Vinavyozingatiwa katika sheria ni tabia ya mtu, uchamungu wa mtu na dini ya mtu. Sawa. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuja yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, inni ahabu nafsi lak in ahbabtani fazawijni, nafsi yangu naitoa zawadi kwako, ukinipenda nioe. Mtume aliruhusiwa mwanamke kama hivi kumuoa ikiwa hataki mahari bure, ameruhusiwa. Sisi lazima tutoe mahari eh? Bila mahari haisihi ndoa, wasema wale watoto, au sio? Mtume Sahli anasimulia hadithi asema, fanadhara ilaiha min a'laha ila asfaliha, limwangalia mtume kutoka juu mpaka chini, anamwangalia makhtuba wake eh? Ni ruhusa kumwangalia. Thumma ta'taha ra'sahu yaminan wa shimala, kisha mtume akatikisa kichwa chake kulia na kushoto. Maana yake anafanyaje? Anakataa, si ndio eh? Wanasema watu wa lugha kwamba alkalamu laisa allafdhu innama alkalamu huwa almufidu. Sawa, maneno si lazima utamke, maneno kufanya kitu kikatoa faida, wanasema hivyo eh? Watu wa Kufa na wapi uko wanapinzana, wengine wanasema alkalamu huwa allafdhu almurakkabu au sio almufid bil wad'i. Sawa eh? Wengine wanasema alkalamu laysa allafdhu. Hapa asema lakini hajatamka. Maana yake mie sitaki, sikutaki, sijakupenda. Hata yeye anapenda. Sawa? Kwa hiyo kupenda bwana, hicho kitu hakijazuiwa, lakini sasa isikuvutie kupenda mpaka ukasahau hichi tulichokipita hapa kisheria. Sawa eh? Faqama Sahlu, Sahli akasimama akamwambia Rasulullah, Illa takun laha haja, kama wewe humtaki fazawijni, niozeshe mie namtaka. Sawa. Mtume akamwambia sawa, lakini sasa wewe itabidi utoe mahari, si bure tena wewe, bure mie tu. Hapa kwa watu wakorofi wakorofi mnamchukuliaje? Yaani yeye bure, mie mpaka nitoe pesa. Tumshukuru sana Allah kwamba sisi hatukumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tusiwalaumu wenzetu Hatari huo. Kuna mambo mengine yalikuja na mtihani mzito. Kama hapo kwa sisi Waislamu wa sasa unachukuliaje? Ana wote anajipendelea tu. Tungekuwa wanafiki wengi. Tumshukuru Allah. Anachelewesha na kuakhirisha na kutanguliza kwa hikma yake, abahatishi. Basi Sali akaenda kutafuta mahari, lakini mahari hakupata. Akarudi asema Rasulullah, mimi sijapata. Akaambiwa basi katafute japo pete, japo ya chuma ukoja, yani nenda katafute. Si unakuta siku nyingine pete ameanguka Mungu apigane Unakuta. Basi katafute hata hilo. Akaenda akasema pia nimekosa. Akaambiwa basi kaombe kwa jamaa zako. Akaenda akaomba pia akakosa. Huyu afaa kupewa mke kwa zama zetu sisi. Ikiwa akikosa kijio hata kwa jamaa pia hapati. Maana unajua kwamba mimi nikikosa nitakwenda kwa Muhammad Rashid, au sio? Nitapata. Nimekosa nitakwenda kwa fulani nitapata. Yeye kakosa mpaka kwa jamaa zake. Akaona ndio sipati mke, akakaa kitako. Shakosa. Mwanamke yupo anasubiri, haondoki mpaka ambiwe na Mtume ondoka. Mtume akamwambia unayo Qur'ani kidogo? Akamwambia Qur'ani si kidogo. Qur'ani nina nyingi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia nimehifadhi suratul Bakara. Si mpaka leo hatujahifadhi, hatujaimaliza. Waislamu wengine wamehifadhi kul huwallahu tu. Subhanallah. Utaenda kuambiwa na Allah siku ya kiyama, ikra al-Quran, isome Qur'ani kama kunta turattil fi dunya, kama ulivyokuwa waisoma duniani. Kwa sababu leo cheo chako kitategemea utasimama kwenye aya ipi. Muislamu waanza Fatiha, wasimama kul huwallahu. Shafika mwisho. Si aibu hiyo? Akamwambia nimehifadhi Bakara na ile ifuatayo na ile ifuatayo na ile ifuatayo. Basi mchukue huyu kamsomeshe aya 20. Hayo itakuwa ndio nini? Mahari yake. Hapa huyu bwana hakuangaliwa nasabu yake. Wanasema baadhi ya wapokezi wa hadithi kwamba huyu bwana hakuwa na nasabu nzuri pale Madina, alikuwa ni mtumwa fulani. Wengine wanasema hivyo. Tunaelewana eh? Na pesa hana kitu. Mtume ameangalia nini? Ameangalia dini yake, tabia yake, takwa yake aliyokuwa nayo. Kwa lugha ya leo, huyu apewa mke si rahisi. Pakukaa pia mtihani mtihani. Jambo la mwanzo unaloulizwa ukienda ukiposa leo, waambiwa mwaneko utakwenda kukaa wapi? Maana mambo ya siku hizi ya kwenda kukaa na wako hutaki. Nenda kukaa na wako zake hawataki. Au kwenda kukaa nyumba ya familia hawataki. Ni familia moja moja sana ndio inakubali. Hawataki wao. Mtume akamuozesha, akamwambia idhhabu, nenda zako, lakad malaktukaha, nishakumilikisha huyu mwanamke, biman ma'aka min alquran. Aliambiwa hivyo Sahali akanyanyuka akachukua mkewe. Si mpaka uambiwe haya, sema nakubali umuoa au sio? Fulani binti fulani kwa mahari tuliyokubaliana na izini yake na ridhaa yake na ridhaa ya walii wake na idhini yako weye.
Jina Sheikh Daudi mpya.
Ati walii baba mtu ndo aozesha mpaka aseme na idhini yangu.
Mashehe wana matatizo wakati mwingine hupamba pamba mambo, maana ile mambo yawe magumu. Ati mtu kama huyu ati awezesha mwanawe, halafu kashampa mkono, anamwambia Sheikh mfundishe, ufundishe kuozesha, Sheikh mfundishe, kwa sababu yamefanywa kuwa mazito magumu. Basi hiyo si mada yetu. Kwa hiyo anasema kwamba hivi vitu ndio vitu vinavyoangaliwa katika mizani, sawa eh? Wa fil hadithi sharif, kwenye hadithi tukufu imekuja tunkahul mar'atu, huolewa mwanamke arba'i, kwa mambo manne. Limaliha, wengine huangalia mali, koa inataka lakini mwenye banda, au sio? Hauna kazi tena. Sasa wewe utakuwa na mke kweli? Mke ana kazi eh? Mke ana bosi. Mabosi wangapi? Mwanamke atakuwa na bosi mmoja tu, mume wake basi. Lakini akienda kazini ana bosi, boss boss. Heko sasa nyundo na bosi kaeka masharti na yeye, lazima ukija hapa utie rangi ya mdomo, sije kuja hapa mdomo mweupe mweupe na wanja na piko, haka ukipiko, bosi kasema. Sasa wewe bosi wa nyumbani unakuwa bosi kweli? Atoka saa 12 pengine arudi saa 2 za usiku. Wewe una mke hapa? Kama kakushinda bora acha. Acha tu. Basi wewe. Maana laweza kuwakosa hiyo. Oweni. Lakini mwanamke anatakiwa kuwa na bosi huyu mmoja. Tena katika taratibu mwanamke anatakiwa asionane na wanaume wengine ila kwa dharura maalum. Sio tena tunajifanyia tu kabisa kabisa. Hadithi kila siku ninaitoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ilikuwa akikaa na wake zake, wakitokea masahaba. Jamani, masahaba watu watukufu, si ndio? Wake wa mtume si watukufu? Wakitokea masahaba wake zake wafukuza, ambia tokeni, hapana kukaa, wanakuja wanaondoka. Sasa siku moja wakamshika kichwa wakaanza kumsuta. Katokea Abdullah bin Ummi Maktum akaambia haya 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 haya, Abdullah waje. Abdullah yenyewe haoni. Aisha akamwambia tena umezidi. Abdullah yenyewe haoni, tuondoke. Akawaambia yeye haoni, nyie je? Nyie hamuoni? Nyie si mnaona? Au nyie mna matamanio nyie? Haya, nyie mna akili nyie? Mnaweza mkaniacha mimi mkamfuata Abdallah kwa sababu ile upofu aliokuwa nao. Namuonea huruma yule babu kwa sababu haoni. Wameumbwa hivyo. Unaelewana eh? Huruma ni nyingi tena mtu mpaka analia anamuonea mtu huruma kwa sababu haoni. Basi anamhurumia mpaka kamhurumia kweli kweli. Kuna mambo mengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema mambo mengi kuhusiana na wanawake. Ni watu wa kufichwa, si watu wa kuonana onana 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 na wanaume kwenye madaladala, kwenye nini, kwenye nini. Hivi vitu havikubaliki kisheria. Lakini jamii yenyewe, hata ukisema labda unataka kujaribu kuisimamia na ukapata ridhaa labda kutoka serikalini, basi jamii haikubali. Kuna kipindi sisi tulianzisha pale darajani pale, kabla haijaondoshwa stendi darajani, ilikuwa tumeweka utaratibu, wanawake wana gari zao na wanaume wana gari zao. Mnakumbuka? Hamkumbuki? Nyie si wanaharakati. Na ilikuwa imekubalika hivyo, wanaume wana gari zao na wanawake wana gari zao, na ilikuwa panakaa watu pale wanasimamia. Ukienda kupanda gari namba ustaz, gari ya wanaume hii hapa. Basi kuna wanawake ya kupiga kikumba mbele usini mpisha kamiele, na wanaume hivyo hivyo, waambia ustaz, gari ya wanaume hii hapa, ambia mzungu hapa wewe. Ikashinda.
Tunamlaumu nani hapa? Si sisi. Sisi. Au mpaka aje dola? Haya basi. Kwa hiyo anaolewa li maliha, kwa mali yake. Si haramu jamani kumwoa mwanamke mwenye mali, eh? Ikitokezea umemwona mwanamke mwema kweli ana mali, uwe huenda atakusaidia kwa mali yake kufanya da'wa kama alivyofanya Mama Khadija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Na wanawake wengi hutoa kigezo hapa kwamba hata Mama Khadija alikuwa mfanya biashara. Sasa kuna tatizo gani sisi kufanya biashara? Au sio? Hebu atuambie mwanamke yote atoke hadharani atuambie wapi alikwenda Mama Khadija sokoni kuchagua mali? Wapi alikwenda sokoni kuchagua mali? Kabla na baada ya Uislamu, wapi alikwenda kuchagua mali? Safari gani aliyoifanya ya kibiashara? Hakuna. Kakaa nyumbani anawatuma watu.
Sio anapanda ndege.
Sio anapanda ndege. Sio anapanda ndege. Anapanda ndege na wanaume huko tena, wakifika Dubai wanakodi hoteli moja na wanaume, bibi ndio ya rais, wanakodi chumba watu wawili au watatu, analala na wanaume. Lakini sio kulala tu, malala tu. Wewe utakuwa mwanamke hapa? Hata hiyo testi ya uke itakuwa haipo hapa. Tuchukulie asifanye chochote, kile kitendo tu cha kutoka kukutana na huyu na yule na yule inaondoa interest ya ndoa na kwa hamna. Na ndiyo maana tumevurugika, jamii yetu haifai, kwa sababu tumeacha utaratibu wa sawasawa. Waljamaliha, na uzuri. Wengine wanaangalia uzuri, tunaelewana eh? Adhana. Wengine wanaangalia nini? Uzuri, ndio hiyo tuliotaja, macho, au sio?